Naam, habari gani tena mpendwa mtazamaji wa Ngessi Media. Karibu katika dakika 5 za uongozi na Mwalimu Godliven Maximilian Ngessi. Katika kipindi chetu cha leo tunajifunza ukweli juu ya maana ya uongozi. Hapa tutajifunza vitabu kutoka kwa watu ambao wamekuwa ni nguli, wameaminiwa katika ulimwengu wa kiuongozi na watatupatia mambo ambayo yatatusaidia kufahamu maana ya uongozi. Wazo la leo la maana ya uongozi tunajifunza kutoka kwa mtu huyu ambaye yeye amekuwa ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, maendeleo ya wafanyakazi na mafunzo ya biashara kutoka katika taifa lile la Marekani. Yeye anaitwa Sean McFit. Yeye alieleza hivi katika kitabu chake kinaitwa The Seven Essential Management Skills. Aliandika hivi kwa maana ya uongozi. Akasema, uongozi ni tabia na uwezo ambao mtu anauhitaji ili awe na mafanikio ya kuwaongoza wengine, na kiongozi mwenye mafanikio ni yule anayewaongoza wengine wafikie malengo yao. Sasa hii ni maana ya uongozi kutokana na mwandishi huyu, na kutoka katika maana hiyo nimedondoa vitu vitatu vya msingi sana ambavyo ameviainisha, ambavyo natamani leo ni share na wewe anapokuwa akielezea maana ya uongozi. Jambo la kwanza kama unavyoona hapo ni tabia. Kwa hiyo kulingana na mwandishi huyu, yeye anaeleza uongozi ni tabia. Jambo la pili ni uwezo. Kulingana na yeye anaeleza kwamba uongozi ni uwezo. Jambo la tatu ni kufikia malengo kwa wale anaowaongoza. Haya mambo matatu ndiyo ambayo leo natamani tuweze kuyaangalia. Jambo la kwanza lina kazia uongozi ni tabia. Leadership is a character, not behavior. Character, tabia. Kwa maana kwamba kiongozi yoyote anapaswa kwanza kuwa mtu sahihi kabla hajaanza kufanya vitu sahihi. Hapa ndipo tunapitia changamoto kubwa sana katika kizazi chetu cha leo, iwe ni katika mashirika binafsi, iwe ni katika serikali, iwe ni katika makampuni, iwe ni kwenye vyombo vya dola, iwe ni kwenye taasisi ya dini kwa maana ya makanisa au misikiti. Watu wengi wengi, na nikisema wengi namaanisha wengi wengi, wanaanza kwa kufanya mambo sahihi kabla ya wao kuwa watu sahihi. Sasa Maxine Fitch anakataa hiyo kanuni, anasema hapana, kanuni ni hii. Kwanza mtu anakuwa mtu sahihi, na baada ya kuwa mtu sahihi ndipo anaenda kufanya mambo sahihi. Yaani usikimbilie kuanza kufanya mambo sahihi wakati wewe sio mtu sahihi. Hiyo kanuni itakataa tu na uongozi hautafanikiwa. Hapa mwandishi anatuambia hivi, jambo la msingi la kuzingatia, lazima kwanza uwe mtu sahihi, na baada ya hapo ndipo utaongoza wengine katika kutenda yale mambo yaliyo sahihi. Kwa hiyo uongozi ni tabia kwa mujibu wake. Jambo la pili alilokazia ni uwezo, kwamba uongozi maana yake ni uwezo. Uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kuongoza, kwa maana kwamba lazima kuwe na mawasiliano yenye ufanisi. Unawasiliana vipi na wale unaowaongoza? Lakini jambo la pili ni maono yaliyo wazi. Kiongozi lazima awe na maono yaliyo wazi, very open. You need to have very open visions. Yani maono yako lazima yawe wazi sana na watu wayaone. Lakini jambo la tatu ni uwezo wa kuwajenga wengine na kuwawezesha. Kiongozi bora ni yule mwenye kuwajenga wengine na kuwawezesha. Unawajenga lakini pia unawawezesha, ili wewe wakati mwingine unapotoka katika nafasi hiyo, anapatikana mrithi, anapatikana mwingine ambaye anaendeleza hicho kitu ambacho kimewekwa katika taasisi hiyo. Lakini jambo lingine, uwezo umefunuliwa ni katika kutoa mwelekeo, giving the direction. Kiongozi yoyote lazima atoe mwelekeo kwamba hii ndio njia tunayopita, hii ndio njia ambayo tunapita, huku hatupaswi kupita, na anatoa sababu za msingi za kuto kupita huko, na anawaeleza sababu za msingi za wao wapite njia hiyo anayoielekeza. Na jambo lingine, uwezo umefunuliwa ni katika kubeba majukumu. Lazima mtu anapochaguliwa kuwa kiongozi, mtu anapoteuliwa kuwa kiongozi mahali popote, lazima awe na uwezo wa kubeba majukumu. Wale ambao ni Wakristo wanaosoma Biblia, ukisoma wakati ule wa Musa, Wakati wa Musa alielekezwa vizuri sana kwamba anapochagua viongozi, moja ya sifa lazima awe na uwezo wa kubeba majukumu. Ndio maana aliwaeleza kuna wale wengine wanasema wana uwezo wa kubeba majukumu ya watu 10, wengine majukumu ya watu 50, wengine majukumu ya watu 100. Kwa hiyo ukimchukua mtu mwenye uwezo wa kubeba majukumu ya watu 100 ukamweka kwa watu 10, atavurunda. Ukimchukua mtu mwenye uwezo wa kubeba majukumu ya watu 10 ukamweka kwenye watu 100, atavurunda na uongozi wake hautafanikiwa, utamlaumu tu bure. Muweke mahali anapofiti, na ndio maana pointi hiyo inasema lazima mtu awe na uwezo. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, kwa mujibu wa Sean McFate anasema uongozi ni kufikisha watu kwenye malengo, kuwafikisha watu kwenye malengo. Sasa kiongozi lazima awasaidie na kuwaongoza watu kuyafikia malengo, kwa maana kwamba hilo kundi analoliongoza lazima liwe na malengo yake, na kama halina malengo, hapa sasa ndipo uwezo wa kiongozi unaonekana, kuwasaidia ili waweze kuwa na malengo. Maana kama hawana malengo, basi hiyo taasisi au hiyo kampuni au hilo kanisa au huo msikiti lazima utapoteza mwelekeo. Kwa hiyo tunategemea kiongozi awasaidie wale watu waweze kuwa na malengo. Jambo la pili katika kuongoza na kuwafikisha watu kwenye malengo ni kujenga timu yenye mafanikio. Kiongozi lazima ujenge timu yenye mafanikio. Na jambo la tatu, mafanikio ya kiongozi yanaonekana katika mafanikio ya wale anaowaongoza. Wale unaowaongoza wanapofanikiwa, wanapo acknowledge na kutambua kwamba sasa tumefanikiwa, tumefikia malengo yetu, tumefikia magoli yetu, hapa ndipo tunasema mafanikio ya kiongozi yameweza kufikiwa. Hayo ndio mambo matatu ya msingi ambayo leo katika dakika hizi 5 za uongozi nditamani tushare pamoja. Leo tulikuwa tunamwangalia mtaalamu huyu wa masuala ya uongozi, maendeleo ya wafanyakazi pamoja na mafunzo ya biashara kutoka pale nchini Marekani. Anaitwa Sean McFate, ambaye yeye ameeleza kwa mambo matatu ya msingi kwa maana ya uongozi. Moja, amesema uongozi ni tabia. Mbili, amesema uongozi ni uwezo. Tatu, uongozi ni kuwafikisha watu katika malengo yao. Nakushukuru sana na endelea kuwa pamoja nasi, na ikiwa ndio mara ya kwanza umeingia katika chaneli hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mapema kabisa pindi tunapoweka video zetu mpya. Mimi naitwa Mwalimu Godliven Maximilian Ngessi, mwalimu wa shule ya uongozi. Mungu akubariki sana.